Akizungumza mara baada ya ziara kukagua miundombinu ya maji katika shehia hizo, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Salha Mohamed Kasim amesema baada ya kulifanyia ukarabati tangi lenye ujazo wa lita milioni 1 limeondoa changamoto ya ukosefu wa maji kwa maeneo hayo.
Zamani kulikuwa kweli na shida ya maji, kama mwezi mmoja nyuma kulikuwa na matatizo ya maji, lakini baada ya kufanya solution hii ambayo ndiyo harakati zetu kubwa ambazo tunafanya ZAWA, kuhuisha miundombinu ambayo haiko vizuri, kuitengeneza ikawa katika hali nzuri, lakini pia na kuweka miundombinu mipya. Hapa nyuma yangu kuna tangi hili ambalo lina ujazo wa lita milioni 1. Maji ambayo yanaingia hapa yanatosha kabisa kwa wananchi wa vijiji hivyo ambavyo nimevitaja pamoja na vijiji vya jirani, na wanapata maji 100%, hakuna mgao. Mgao unatokea tu iwapo labda kutokana na mapungufu, labda umeme umekatika kule kwenye visima, maji hakuna pampu, lakini hiyo haisababishii kwamba wasipate. Umeme unaweza kukatika kwa muda mfupi, bado maji yako mengi sana ya kutosha kwenye hili tenki, ambayo ni zaidi ya mahitaji ya vijiji hivyo ambavyo tumevitembelea. Labda iwapo umeme utakuwa umekatika kwa muda mrefu kiasi cha kwamba maji huko yametumika mpaka yamemalizika, na hizo ni very rare cases ambazo zinatokea. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba mradi huu tumeufungua rasmi kwamba wananchi waendelee kupata haya maji.
Naye mkurugenzi wa mamlaka hiyo tawi la Pemba Omar Mshindo Bakar amesema kwa sasa huduma ya maji inapatikana katika vijiji vyote bila ya mgao.
Karibu kilomita 1. Tulifanikiwa hivyo karibu mwezi mmoja uliopita kuijenga kutoka kwenye visima mpaka kuiunganisha kwenye tangi. Kwa hivyo baada ya kufanikiwa hivyo tukaviendesha vyote visima viwili. Kwa wakati huo kisima kimoja kilikuwa kikitoa wastani wa lita 30,000. Lakini sasa hivi kisima kimoja kina uwezo wa kutoa lita 60,000 kwa kupima kwenye kisima. Kwa wakati ule visima vilikuwa vinakwazika kwa sababu njia ya kupitisha maji ni ndogo, lakini sasa hivi njia iliyopo ni ya wasa, lakini pia tuna uwezo wa kuongeza hata kisima chengine kwenye hii skimu pale haja itakapotokezea kufanya hivyo. Kwamba walikuwa hawapati maji kipindi kirefu, lakini kutokana na hiyo uimarishaji tuliofanya, basi huduma ya maji inakuja bila ya kukatika, bila ya mgao. Kama nilivyotangulia kusema kwamba labda kuharibike miundombinu ndio tutakuwa na shida, lakini vinginevyo hali iko kama hivi ambavyo tumeiona hapa. Tuko Mchochani, kijiji katika vijiji vya Wesha, Juu ya mlima.
Juu ya mlima.
Hapa ni juu ya mlima kabisa, na maji yanapatikana katika sura kama hivi yanaonekana.
Au baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wameipongeza ZAWA kwa kuboresha huduma hiyo na kuifanya kupatikana muda wote katika maeneo yao.
Sasa alhamdulillah rabbil alamin, maji tupata vizuri tu, tunashukuru Mungu. Bila twapata siku nyingine tukatiwa muda siku mbili, twapata sie siku mbili wenzetu, lakini tukipata alhamdulillah tupata maji vizuri tu kama mnavyoyaona hapa.
Kuhusu maji kipindi cha alhamdulillah tunashukuru tupata vizuri. Kipindi cha nyuma hapo ilikuwa kidogo pipe husumbua, na tukiambiwa mashine igoma, pipe hazi za pasuka pasuka, lakini kwa kipindi hichi cha miezi miwili hii tunashukuru Mungu alhamdulillah, ndio kijiji kizima kinapata maji. Kijiji cha Makange kuanzia huko bondeni mpaka juu.
Jengeka ile skuli ndo maji sasa hivi tunakuwa formula every day, siku zote maji yapo, lakini hapo nyuma ilikuwa maji hayapo. Hakuma tunapewa siku moja au siku mbili, ina maana moja hatuna. Kama zamu ilikuwa.
Toka tupate haya maji tulikuwa twatimia wiki au wiki na kitu.
Wiki mbili.
Toka tulipopata toka hivi. Siku na mchana. Tunanongo bangu toka hatuogela hatunywi. Tukishashiba tunetu hii sasa tutajipanga.
Nao masheha wa shehia ya Wesha na Michungwani wamewaasa wananchi kulipia huduma hiyo ili kuendelea kuifanya iwe ya uhakika.
Sababu hii kwa sasa hivi wanasifu sana kwamba maji yanapatikana na tatizo hili kidogo limeondoshwa. Kwa sababu hii utapopata mchangio ndio ambapo maji yanapatikana kwa ajili ya kulipa yale vyanzo vyetu vya maji ili yaweze kupatikana kwa uzuri zaidi.
Wiki ngapi? Wiki za timu ya 3 nashukuru Mungu. Maji afadhali sana. Muda wote isipokuwa hii mifereji nyingine yazidiwa, sababu huu laini ina mifereji ya timu ya 8. Hii laini hii ina mifereji ya timu ya 8. Sasa hawa wakifungua huko, huu hauji.